Sasa ili uwe mjasiriamali, kitu cha kwanza unachotakiwa, unatakiwa upate taarifa sahihi. Uwe na taarifa sahihi ya kitu unachotakiwa kukifanya, ya biashara unayotakiwa kuifanya. Usiwe mtu wa kuambiwa tu kwamba ukilima, ukichukua matango hapa, ukichukua matikiti maji hapa, ukapeleka Tunduma, ukifika kule yanauzwa bei hii, aliyekwambia unaenda unachukua, unafika kule unaweka, hayanunuliwi, yameoza yote, yamekula mtaji, kwa sababu hukuwa na taarifa sahihi. Naomba uwe na taarifa sahihi ya kitu unachotaka kukifanya, wala usiige. Usiige kwa mtu mwingine. Ukija benki tunataka uonyeshe hivi nilivyoanza kuonyesha kwamba uwe na taarifa sahihi, unajua hiki, lakini ukija benki tunataka uonyeshe kwamba tunakupatia hela, unaenda kufanya nini? Ufanye kitu ambacho umekizoea, unakijua, si ndio? Kwamba hela tutakazokupatia, tukikupatia hela ina maana itatakiwa zile hela uzirudishe pamoja na riba. Sawa sawa jamani. Na kwa nini benki hazina hela? Mnanielewa? Benki haijawahi kuwa na hela. Kinachofanyika ni kwamba mimi mtu wa benki namtafuta mtu mwenye hela, yule ambaye ana mali, sio tajiri, si ndio? Si niwaambia mapema, namtafuta mwenye hela, hajui cha kufanyia, nazichukua nasema zilete benki. Zikiletwa benki, mimi natafuta ambaye ana akili ya kuzifanyia kazi, nampa, anaenda anafanyia kazi. Akishafanyia kazi ananirudishia na riba. Ile riba niliyopata mimi naigawa nyingine, namlipa yule nilikochukua, nyingine nabakiza kwa uendeshaji. Tunaelewana hapo jamani? Kwa hiyo unapokuja kuchukua hela za benki, ujue kwamba utatakiwa urudishe zile hela, lakini na nyongeza. Na nyongeza hiyo utakuwa umeifanyia wewe kwa akili yako, umeitafuta. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kitu ambacho tayari umekizoea. Mmenielewa jamani? Siwezi kumpa mtu ambaye hajazoea kabisa, nataka aende kuanza, na nitawapa mfano. Ukinipa mimi nipo ofisini, nikapata hela, nikataka kuanzisha biashara ya vitenge, si ndio? Nichukulie biashara ya vitenge. Mimi nitafanya mahesabu vitabuni. Nitajua vitenge, nitauliza hapa vitenge vinauzwa shilingi ngapi? Alafu na jaribu kwenda kuuliza kule vitenge kule ninajumua shilingi ngapi? Naangalia ile tofauti. Najua mbona hapa inalipa. Kwa hiyo nitachukua, nitaenda kununua lundo la vitenge, sawa? Na kuja navyo hapa. Kumbe nikija hapa vile vitenge hata mtu kumpa bure hataki. Kwa hiyo havitanunuliwa. Mnanielewa sasa? Kwa sababu nikija na vile, kwa hiyo inatakiwa mtu ambaye amezoea biashara ya vitenge, sawa? Anajua hivi vitenge ninunue hivi kwa sababu ndio vinavyouzika sasa hivi, nichukue hiki. Kwa hiyo tunataka kumpa hela mtu ambaye tayari amezoea, anajua anachokifanya, ila anatakiwa aongezewe nguvu. Jamani, tunaelewana? Na faida yake ya mkopo, kitu cha kwanza, faida ya mkopo unatakiwa ujue kitu kimoja. Faida ya mkopo ni kwamba hela ambazo ungedunduliza we mwenyewe kwa muda wa miaka, kwa mwaka mmoja pengine, unapewa zile hela leo ili ununue vitu kwa bei ya leo. Hamjanielewa? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi nataka ninunue gari, sawa? Hilo gari linauzwa milioni 35. Nina njia mbili za kuweza kununua hilo gari. Njia ya kwanza nidundulize kwenye mshahara wangu kanako baki, nidundulize, nidundulize, nidundulize nipate milioni 35 ninunue gari. Sawa? Athari yake ni kwamba nitatakiwa nidundulize kwa miaka 10 milioni 35. Nitakapofika ndani ya miaka 10 nimedunduliza milioni 35, gari inauzwa milioni 65. Kwa hiyo siji kununua hilo gari. Kwa hiyo faida ya mkopo ni kwamba nakwenda benki, wananipa milioni 35 leo, nanunulia gari kwa bei ya leo, halafu naanza kurudisha kidogo kidogo kwa miaka 10 ijayo. Ndio faida ya kwanza ya mkopo, kwa sababu nilijua cha kufanyia. Sasa kama nimechukua mkopo nikaenda kwenye kiti kirefu na wamama niliowaona hapa tena ni wazuri kabisa, nikachagua mmoja nikaondoka naye. Nikaenda naye kwenye kiti kirefu. Zile mmejua jamani, zile haziwezi, yani zile sasa ndizo ambazo huwa zinatuletea shida mpaka unakwenda kuuziwa mali, kuuziwa nyumba, ni kwa sababu hukupeleka. Mimi nilipokuwa nakopa sikujua cha kufanyia, si ndio jamani? Kwa hiyo inatakiwa ujue hivyo. Kwa hiyo unapokuwa umechukua mkopo, mkopo ni kwa ajili ya kwenda kuitanua biashara yako, sawa? Lakini